Mara yangu ya kwanza kugundua kwamba dawa niliyotumia ni feki, nilikuwa natumia dawa vidonge, na sisi tushakariri tukiumwa malaria hatuendi kupima.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa takribani 10% ya dawa zinazopatikana katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati ni dawa feki au za ubora mdogo.
Kwa mara ya kwanza niliponunua hiyo dawa ilikuwa inasagika sagika, nilikunywa ili nihakikishe napona na sikutaka maelezo mengine zaidi.
Katika kesi za Afrika, kiwango hiki kinaweza kupanda hadi 30%, hasa katika maeneo yenye migogoro ambapo 60% hadi 80% ya dawa inaweza kuwa halali.
Kiukweli tukio hili la kutumia dawa feki liliniathiri sana kisaikolojia, hasa kifamilia pia ukizingatia
Hali hii inaathiri vibaya sana dawa muhimu kama antimalaria, antibiotiki na dawa za saratani.
ni matatizo mengi nilipata kwa familia walikuwa wanatafuta namna ya mimi kuimarika zaidi kiafya.
UN inaashiria kuwa vifo 500,000 vya watu barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara vinatokana na dawa feki kila mwaka, ambapo vifo 267,000 kutokana na antimalaria na vifo 169,000 kutokana na antibiotiki za nguvu.
Kwa kesi ya UTI kwa kweli Azuma tumepokea malalamiko mengi sana. Mtu unampa within a week, wiki mbili anarudi, dalili zimerudi vile vile, tena zinakuwa chronic muda mwingine. Maana wadudu walishaijua hiyo dawa wanaikwepa.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Leo tunatuama kuangaza na kumulika wakazi wa Afrika Mashariki walivyo katika hatari ya matumizi ya dawa feki. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati. Barani Afrika, utafiti mpya unaonyesha kuwa watu wengi barani humo wanatumia dawa ambazo hazina viambata muhimu vinavyohitajika kuzuia au kupunguza kasi ya magonjwa kama saratani. Kwa mujibu wa jarida la afya la Lancet, katika utafiti wake uliochapisha mapema mwezi huu baada ya kuchunguza sampuli kutoka hospitali 12 na maduka ya dawa 25. Utafiti huu umegusa mataifa ya Malawi, Ethiopia, Kameruni, huku mataifa ya Afrika Mashariki hayakuwa nyuma, kwani katika utafiti huo taifa la Kenya limeguswa. Utafiti huu ni wa kwanza barani Afrika kufichua kiwango kikubwa cha dawa bandia. Grace John, mkazi wa jiji la Mwanza, anasimulia jinsi alivyokuwa mwathirika wa dawa feki kutokana na kutokuwa na uelewa sahihi.
Mara yangu ya kwanza kugundua kwamba dawa niliyotumia ni feki, nilikuwa natumia dawa vidonge, na sisi tushakariri tukiumwa malaria hatuendi kupima. Moja kwa moja tunaenda tunanunua alu, tunarudi tunakunywa. Kwa mara ya kwanza niliponunua hiyo dawa ilikuwa inasagika sagika. Ilikuwa inasagika sagika, lakini kutokana sina uelewa nilikunywa ili nihakikishe napona na sikutaka maelezo mengine zaidi.
Utafiti huo uligusa dawa zaidi ya 200 kutoka mataifa mbalimbali yaliyozalisha dawa za kansa. 17% dawa hizo ni sawa na 1% kati ya dawa 6 kutokidhi viambata hai. Grace anasema baada ya kutumia dawa hizo bila mafanikio, hali yake ya kiafya ilizidi kuwa mbaya na hatimaye alilazimika kulazwa hospitalini.
Madhara ya kihisia sikupata, ila ya kiafya sikupona na ugonjwa ulizidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza homa inavyoanza inakuwa ya kawaida. Kadri unavyozidi kuchelewa kupata matibabu ndio homa inavyozidi kuwa kubwa. Kutokana na mimi nilitumia dawa feki, mwisho wa siku hadi nililazwa na ugonjwa ulikuwa mkubwa zaidi.
Dawa zinazoathiri zaidi ni za antimalaria, antibiotiki na dawa za kansa, dawa za shinikizo la damu na kisukari. Dawa bandia huongeza utofauti mkubwa katika kilicho katika lebo na dawa halisi, na watu barani Afrika wapo katika mkwamo wa kutotambua vyema dawa bandia, huku mara nyingi wagonjwa hulazimika kutumia macho, jambo ambalo mara nyingi limekuwa likiwapotosha wagonjwa wengi kuweza kuzitambua dawa bandia. Mary Mnangwa na yeye ni miongoni mwa waathiriwa wa dawa zisizo halisi. Anasema alianza kuhisi kuwa dawa alizotumia si sahihi baada ya kuona hali yake haiimariki licha ya kumaliza dozi aliyopata.
Mimi kwa mara ya kwanza kabisa kugundua kuwa dawa nilizokuwa natumia zilikuwa ni feki kwangu ni ile baada ya kutumia zile dawa na kuona haziniletei mabadiliko mazuri yoyote. Zaidi sana zilikuwa zikiteteresha afya yangu na ilikuwa ikibadilika na kuwa mbaya zaidi. So niligundua kuwa zile dawa hazikuwa nzuri kwa matumizi ya kuimarisha afya yangu.
Utafiti huo unaonyesha maabara nyingi barani Afrika zina uwezo wa kushughulikia vipimo vya dawa bandia. Mamilioni ya dola hutumika kwa matibabu yasiyotumika vizuri. Kiwango kinakadiriwa kuwa kati ya dola 12 hadi dola 44.7 milioni tu kwa matibabu ya antimalaria.
Neema Emmanuel Kwesiga, mfamasia mwenye uzoefu, anasema amekuwa akipokea malalamiko kutoka kwa wagonjwa wanaolalamikia dawa zisizofanya kazi.
Dawa ambayo imeshatumika sana kama azithromycin, unakuta wengi walikuwa wanaitumia sana. Mtoto akipata dalili za UTI anaikimbilia, lakini hamalizi dozi, kwa hiyo inatengeneza resistance mwilini. Kwa hiyo mwisho wa siku ile dawa mtu akija tena akaitumia, kwa sababu inakuwa imeshajenga resistance, haitomsaidia. Unaelewa? Ndio maana mtu akija huwa tunamshauri. Mimi mgonjwa hapa akija, wengi tu wanawauliza unaumwa nini? Anafika mtu anakwambia nataka Azuma moja kwa moja. Lazima namuuliza unaumwa nini, unajisikia nini kinauma? Anakwambia kama ni hiyo UTI au kama umeona ameandikiwa pale amekuwa prescribed kwa ajili ya UTI, namshauri kama anaweza anabadilisha dawa. Maana kama kwa kesi ya UTI kwa kweli Azuma tumepokea malalamiko mengi sana. Mtu unampa within a week, wiki mbili anarudi, dalili zimerudi vile vile, tena zinakuwa chronic muda mwingine. Maana wadudu walishaijua hiyo dawa wanaikwepa. Kwa hiyo akija mtu na malalamiko hayo inabidi unambadilisha dawa.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, ripoti ya WHO ya mwaka 2025 inaonyesha Afrika ni soko kubwa la dawa feki, hasa kwa magonjwa kama malaria, kansa na bakteria sugu. Asilimia 30 ya dawa barani Afrika ni feki au za ubora duni. Vifo zaidi ya 500,000 hutokea kila mwaka kusini mwa jangwa la Sahara kwa sababu ya dawa hizi. Mary hajawahi kutoa taarifa kwa mamlaka yoyote kuhusu tukio hilo. Anatoa ushauri kwa wananchi kuwa wanapougua ni vyema wakafika hospitali ili wapate ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari.
Kwa mtazamo wangu, kinachotakiwa kifanyike ili kuzuia matumizi mabaya ya dawa feki, ni vyema zaidi mtu akipatwa na tatizo la kiafya, ni vyema zaidi kwenda direct kwa dokta kupata maelekezo zaidi ya tiba anayotakiwa kutumia kuliko kujiamulia yeye mwenyewe kwenda kwenye pharmacy au duka lolote la dawa na kujichukulia dawa ambazo zinaweza zikamletea madhara kama hivi zinakuwa feki na zitamletea madhara kwenye afya yake.
Nchi nyingi barani Afrika hazina mamlaka imara za kusimamia ubora, mnyororo mrefu wa usambazaji ukiwa na washirika wengi, huku watu wengi hawajui jinsi ya kutambua dawa halisi. Kuanzia mwaka 2023 WHO ilitoa arifa zaidi ya 70 kuhusu dawa feki, zikiwemo dawa za malaria, Uviko 19. Barani Afrika, nchi 45 kati ya 47 sasa zina sehemu za kuwasilisha taarifa kwenye mfumo wa WHO, na taarifa 39 zimefanywa kuanzia mwaka 2020 hadi 2025. Neema Emmanuel Kwesiga anathibitisha kuwa dawa feki ni changamoto halisi na anasimulia kisa cha mgonjwa mmoja aliyepata madhara makubwa baada ya kutumia dawa alizonunua mitaani kutoka katika duka lisilo rasmi.
Dawa fake zinakuwepo. Dawa fake zinakuwepo. Na huwa tunaambiwa tuwe makini sana. Yaani kuna makampuni ambayo yanakuwa yamezoeleka, tunakuwa tunayaamini.
Mkutano wa Rome na uanzishaji wa Africa Medicine Agency AMA yenye makao yake makuu nchini Rwanda yanaanza kuboresha muundo wa usimamizi na udhibiti wa dawa. Dawa feki zinabakia kuwa tishio kubwa la kiafya barani Afrika, zikisababisha vifo, kuzusha ugonjwa usio na tiba na kupoteza fedha nyingi. Ripoti hii ya WHO inaonyesha kuwa juhudi zimeanza, hasa kupitia udhibiti wa udhibiti teknolojia na ushirikiano wa kikanda. Grace anakiri kwamba hakutoa taarifa popote kwa sababu alihisi huenda yeye ndiye aliyekosea. Leo hii anatoa wito wa serikali kufunga maduka ya dawa yanayoendesha shughuli bila vibali halisi.
Ni kupunguza kwanza maduka ya madawa ambayo hayana leseni na madawa ambayo yameisha wakati wake. Kwa kweli yasiyo yanaletwa huku kwenye maduka madawa. Maana wengi tunanunua haya maduka ambayo tunanunua dawa ambazo zimeisha muda wake kwenye maduka ya madawa. Tunakimbia kwenda hospitali gharama, tunaomba tukanunue dawa moja kwa moja.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapo naweka nukta katika makala haya ya Afrika Mashariki. Leo tulituama kuangaza na kumulika namna wakazi wa Afrika Mashariki walivyo katika hatari ya matumizi ya dawa feki. Mwandalizi na msimulizi wako ni Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.